Kila leo anakaa anakuchorea ramani, na hiyo ramani ni kama vile GPS inachorwa mpaka itafika kwako, na hutapinga, hutapinga, hutapinga. Hata useme nimebatizwa, hata shetani anabatizwa. Ninasali, hata shetani anasali, tena naomba kwa kutetemeka zaidi yako. Bidii aliyonayo shetani wewe huna. Huwezi kumshinda shetani hata siku moja. Na ndiyo maana Biblia inasema, unapenda niseme? Tunayaweza mambo yote. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye anayemweza shetani. Ngoja nirudi tena kwenye neno langu, sema amene. Ni zaidi ya mafuta. Yesu ni zaidi ya mafuta. Nami nasema hivi, sema ehe. Yeyote akikwambia mafuta mtandike teke alafu kimbia haraka, maana hao ni matapeli. Jina la Yesu ni zaidi ya mafuta. Jina la Yesu ni zaidi ya chumvi. Najua hujui kusema amen kwa sababu hata kwenye begi lako unalo. Nasema hivi, Yesu ni mwisho wa mambo yote. Sema amen, haleluya. Yesu ni zaidi ya mambo yote. Na kama unavyoacha kwa jina la Yesu, acha, acha. Mapepo hayatoki kwa jina la chumvi. Mapepo unayalaza tu, kwa sababu Biblia inasema shetani hawezi kufikiri ufalme wake. Mnachezea watu. Kama unataka watu wawe huru, tumia jina la Yesu. Maana hata waganga hawalitaki jina hilo. Ukiwa kwa mganga sema kwa jina la Yesu, viungu vyote vinaanguka chini. Na mtafuta huyu Yesu, simuoni yuko wapi. Na nikimwona Yesu nataka kumpa big up, maana yeye ndiye mwanaume katika dunia hii. Hakuna mwanaume kama Yesu. Waoga hawezi kusema amen, lakini washindi watasema amen. Haleluya.